Hivi una wake wangapi kwanza tuanze hapo?
Mimi nina mke mmoja na hatujalazimishwa kwamba lazima uoe mke zaidi ya mmoja.
Mm. Mm.
Ndiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na unapata thawabu, lakini sunna hii imefungamanishwa na sharti.
Mm.
Ukweli mchungu, nataka ni useme, sunna ya kuoa mke zaidi ya mmoja ni sunna iliyofungamanishwa na sharti.
Ndiyo, nipe. Haya sema. Mm.
Baadhi yetu wengi wanaume tuna base katika upande mmoja wa kwamba ni sunna na ninayo haki ya kuongeza.
Mm. Mm.
Tunakiruka hiki kipande cha sharti, sharti ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka wazi katika Qur'ani, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida.
Mm. Mm. Mhm.
Ukihofia ukaona moyo wako wewe ni dhaifu, ukaona kwamba kwa moyo wangu ninavyouona naweza nikabezi upande mmoja zaidi, kwamba huyu bi mkubwa kashaanza kuchoka, nikioa hii dogodogo akili yangu itahama, nikashindwa kufanya uadilifu.
Mm. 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 Ndio nataka. Mm.
Mungu kasema fawahida, baki na mmoja, kula kwa macho.
Mm. Wacha. Eh.
Hilo ndiyo sharti ambalo Allah ameliweka. Ukishindwa kufanya uadilifu, ukihofia kushindwa kufanya uadilifu, baki na mmoja.
Mm. Basi oa mmoja.
Kwa nini? Kwa sababu ukishindwa kuwa mwadilifu, maana yake utakuwa opposite.
Mm. Mm.
Opposite ya uadilifu ni udhalimu, ni dhulma. Unaposhindwa kuwa mwadilifu katika wake wawili, watatu au wanne, kuna baadhi utakuwa unawadhulumu haki zao.
Mm.
Wale unaowadhulumu haki zao, sheria na kanuni inasema Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya mwenye kudhulumiwa mpaka yule aliyedhulumiwa asamehe kwanza. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake kama mimi nimekudhulumu wewe, hata nikifanya toba miaka yangu yote, Mungu hatonisamehe mpaka nije kwako kwanza kupiga goti.
Mm.
Wewe unisamehe ndo Mungu anasamehe.
Mm.
Una wake wawili, mmoja unamfanyia dhulma, siku ya kiyama atakushika shati na Mungu atasema anayo haki ya kukushika shati, ulikuwa hunipi haki yangu, sasa leo nakudai mbele za Mungu, umlipe mbele za Mungu.
Mm. Mimi nilikuwa sipati sawa sawa. Mm. Wacha we.
Unaposhindwa kumlipa kwa sababu hautakuwa na cha kumlipa, yanachukuliwa matendo yako mema yanaingizwa katika akaunti yake yeye.
Anapewa yeye. Mashallah. Haya. Wewe mpaka uhakikishe kwamba naongeza. Kipi kitakufanya uongeze kwenye ndoa yako?
Kwa mimi kama mimi au kwa wanaume kwa ujumla?
Mm. Wewe tu, kwa wewe. Sheikh Sharif, ukitaka kuongeza, unaongeza kwa sababu zipi?
Mimi binafsi kwa hivi sasa sina sababu ya kuongeza.
Umejitosheleza.
Binafsi sina sababu ya kuongeza.
Mm.
Nampenda mke wangu, nimeridhika naye, nilimuoa mwenyewe kwa ridhaa yangu na ananitosha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo binafsi sioni sababu ya kuongeza.
Mm. Basi ishia hapo maana pale sebuleni najua kichwa chake kitapasuka namjua. Tuishie hapo hapo. Turudi sasa kwenye ndoa, na kwenye ndoa leo nataka tuongelee swala zima la wanamuitaga jini mahaba, ndio shetani mahaba huyo, na athari za kwenye ndoa. Huyu shetani mahaba na vile anaweza kuathiri wanandoa wasiweze kukaa sawa sawa.
Shetani mahaba amekuwa ni shetani ambaye anaathiri sana mahusiano ya watu hivi sasa.
Mm.
Sio katika ndoa tu, hata katika mahusiano haya ya uchumba wa kawaida.
Mm.
Shetani mahaba amekuwa akiathiri na akivunja mahusiano mengi sana.
Mm.
Mbaya zaidi, huyu shetani mahaba wakati mwingine anakuwa sio shetani anayepandisha, kiasi kwamba yule mwenye huyo shetani mahaba anadhani mimi sisumbuliwi na haya matatizo ya kishetani.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine anadhani kwamba ni changamoto tu za kimahusiano, ni changamoto tu za kidunia, lakini uhalisia na ukweli ni kwamba anaweza akawa na shetani ila shetani wake hapandi.
Mm.
Shetani mahaba sio kwa wanawake tu peke yake.
Mm.
Sasa hivi mpaka wanaume wanadhurika na huyu shetani mahaba. Labda niitoe siri leo, Ukhti Sakina.
Mm. Mm.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume hivi sasa, hasa kwa vijana wadogo miaka 25, 30, upungufu wa nguvu za kiume.
Mm. Mm.
Hatukatai kwamba yapo matatizo hayo yanayochangiwa na sababu za kibaiolojia, hatukatai vyakula tunavyokula, lifestyle ambayo mtu anaishi, lakini pia humo humo wapo ambao wamedhurika na shetani mahaba.
Mm. Mm.
Miongoni mwa dalili za mtu kusumbuliwa na shetani mahaba ni tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume au kuwahi kufika safari yako,
Pia wanaathiri eh?
kwamba wewe dakika mbili tu umewahi kufika safari yako, baada ya hapo hujiwezi.
Mm.
Hiyo ni miongoni mwa dalili Kubwa sana za mtu kusumbuliwa na shetani mahaba. Kwa upande wa wanawake, inafika pahala mpaka mwanamke mwingine akikutana na mumewe hajisikii chochote, mwingine mpaka anasikia maumivu, wakati lile jambo sio jambo la kusikia maumivu, ni jambo la starehe, lakini yeye inakuwa kinyume chake, anapata maumivu wakati anapokutana na mumewe au mwenza wake.
Mm. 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 Mm.
Ni kwa nini anaenda anapima labda hormones imbalance, anakuta hormones zipo sawa, pengine labda hormones za kiume zimezidi, za kike zimeshuka, ndio maana anajisikia hivi, lakini hormones anakuta zipo sawa.
Mm.
Hospitali madaktari wanamwambia you are fine, you are perfect, lakini akikutana na mwenzake au mumewe anasikia maumivu, hasikii chochote. Miongoni mwa dalili za shetani mahaba. Shetani mahaba huyu amesababisha mpaka baadhi ya dada zetu washindwe kupata ujauzito, baadhi ya dada zetu washindwe kuconceive.
Mhm.
Nakuta leo binti mdogo, masha Allah, mzuri, ndoa yake mbichi, mwaka wa tatu wa nne anashindwa kuconceive na ameshafanya vipimo vyote, ma ultrasound hayahesabiki, kakutana na magynecologist wasiohesabika, kote huko anamwambia wewe ni mzima na hauna shida, jaribu tu kucheza na siku za hatari.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Akaona hapana, pengine tatizo lipo kwa mume wangu, labda si mimi. Mume naye akamkokota akaenda akapimwa, na yeye akaonekana yupo sawa kabisa, wote hawana shida. Lakini kwa nini sibebi ujauzito?
Shida. Shetani mahaba.
Kuna shetani mahaba anacheza na kizazi chake, na hii inasababisha ndoa nyingi zinavunjika baada ya miaka 4 5, unajua tena mawifi ni anajaza choo, anajaza choo tu, anamtumia tu kaka yetu, hatuletee watoto, yupo yupo tu, wakazi gani?
Wacha. Mm. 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 Maufi dukuduku. Mm. Mm. Mm.
Maneno maneno tena, ndoa zinavunjika.
Mm.
Shetani mahaba.
Wacha.
Naam,
Najua katika wimbi hili sasa la mashetani ambayo yamezagaa huku na kule na watu kwa ndoa zao kuwa mbaya na mambo mengine kemkem, kuna dua maalum imeandaliwa hapa katika kituo chako na ambayo ni bure.
naam, naam.
Nimesikia Jumapili hii imeanza, ikoje hiyo?
Ndiyo kuliangazia hilo tatizo la shetani mahaba na mashetani mengine, kwa sababu mashetani yapo mengi.
Mm. Mm.
Mashetani yapo ya aina nyingi. Kuna yale ambayo yanatumiwa usiku na watu wabaya, kuna hayo mahaba, kuna masubiani, kuna yale ya kutupiwa, mtu kakaa katengeneza shetani lake kakutupia, ili mradi likufunge riziki wewe, likufunge mlango wa ndoa, likufunge katika kazi zako na biashara.
Mm. Mm. Mm.
Kulizingatia hili, binafsi nimeanzisha operation maalum, na hii ni taarifa njema kwa wana Dar es Salaam na viunga vyake, hata wale ndugu zetu wa nje ya Dar es Salaam na mikoa mingine.
Operation. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nimeanzisha operation maalum ya mwezi mmoja.
Mhm.
Operation hii kila Jumapili hapa kituoni tuna dua maalum za kupambana, kuangamiza, kufukuza, kuteketeza mashetani ya aina yoyote yanayopanda kichwani, hata na yale yaliyojificha na kufungwa yasipande.
Mm. Mm.
Kuna mashetani mengine unapoenda kusomewa wewe mathalan, kwa sababu wale viumbe nao wana akili timamu.
Mm. Ndio.
Wewe kwa mfano unayo hayo matatizo, ukasema ngoja nitafute ustadhi niende kusomewa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unakuja mpaka hapa kusomewa.
Mm.
Ukifika pale getini, yule shetani anatoka mwilini anakusubiri nje.
Mm.
Wewe unaingia huko ndani ukiwa wewe kama wewe. Unasomewa kutwa nzima, haupandishi wala hauyumbi.
Ukitoka tu. Eh.
Kumbe mwenzako anakusubiri pale nje.
Mm.
Ukitoka tu pale anakuvaa, matatizo bado yanaendelea.
Sasa hilo mnalifanyaje?
Upo utaratibu wake, ndio operation hii tuliyoiandaa ya mwezi mzima.
Mm.
Mashetani mengine yanaingia na kutoka, yanaingia, hayaishi ndani ya mwili, yanaingia na kutoka.
Mm. Nakutoka.
Ndio ile unakuta mtu anasomewa lakini anayumba tu, hapandishi.
Mm. Mm. Mm.
Anasomewa au chozi tu linamtoka, hapandishi.
Mm. Mm.
Anasomewa anaunguruma tu, hapandishi.
Mm.
Mashetani yanayoingia na kutoka yale nayo kuna njia zake, tutafanya na tumeshaanza Jumapili hii iliyopita na tunaendelea operation ya mwezi mmoja kupambana na kila aina ya shetani, awe ametumwa, awe amekuvaa mwenyewe kama shetani mahaba, awe sijui vyovyote vile, ilmradi wewe unajihisi una shetani au unajihisi unazo hizi dalili kwamba hushiki ujauzito bila ya sababu, riziki zako haziendi hazifunguki bila ya sababu, kazi zako wewe hazifunguki bila ya sababu, mambo yako hayanyooki bila ya sababu ya msingi.
Mm. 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 Mm.
Unafanya jambo, unatengeneza mipango, mipango yako inapokaribia kufika mwisho, unaona sasa hapa, hapa sasa ndio naenda kutoboa.
Inaenda kinyume nyume.
Vijana wanasema basi ile mipango inarudi tena nyuma, inaharibika.
Unaanza tena mwanzo, alifu na kidole. Unazo dalili miongoni mwa dalili hizi, una maradhi ya mara kwa mara yasiyoeleweka, leo hiki kesho hiki.
Mm.
Watoto wako maradhi ya mara kwa mara yasiyoeleweka, leo hiki kesho hiki. Karibu Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7.
Mm.
Kuanzia Jumapili hii tuna operation ya mwezi mzima kupambana na hao viumbe wasioonekana. Watu wache salama, sisi ni watu huru. Ukhti Sakina, tumezaliwa tukiwa huru.
Ndio. Mm.
Mwenyezi Mungu ametuleta duniani tukiwa watu huru.
Mm. Mm.
Hatupasi kuhangaishwa hangaishwa na hawa viumbe wasiotutakia sisi mema.
Ndio.
Leo hii kuna dada zangu wengi sana hawaolewi na sababu tu ya kuchezewa hawa mashaitani.
Mm.
Leo hii kuna dada zangu wengi sana, kama nilivyosema, ndoa ziko matatani, wanashindwa kupata ujauzito kwa sababu tu ya haya mashaitani.
Mm. Ndio. Mm.
Leo hii kuna ndugu zangu, pengine hata wewe unayenitazama, digrii unazo, elimu unayo ya kutosha, lakini umeshahangaika mpaka umechoka.
Mm. Ndio, zimelala tu. Mm.
Wanachukuliwa wenzako wenye diploma, wewe mwenye digrii unabaki huko pale pale.
Mm. Hata form 4.
Wanachukuliwa form 4, wewe mwenye digrii hauonekani.
Ah.
Unajiuliza nina kasoro gani?
Hata la saba anachukuliwa na digrii yako umekaa pale pale.
Na wewe umekaa pale pale, watu wanakuvuka.
Mm.
Sasa unayo matatizo yasiyoeleweka, na anachukuliwa na kazi anafanya na maisha yake yanaenda.
Hajaenda hata darasa moja. Mm. Mm. Ndio.
Wewe umesoma miaka kibao, maisha yako bado yako pale pale.
Mm. Mm.
Unazo dalili miongoni mwa hizi.
Mm.
Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Dua zetu sisi ni bure.
Mm.
Dua hizi za Jumapili, operesheni hii maalum tuliyoiandaa bure kabisa kwa ajili ya kusaidia ummati Muhammad.
Mm. Bure. Namba ya simu.
Namba ya simu ni 0625602141.
Mm.
Namba zinapita hapo chini. Unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii pia, huko Instagram, huko TikTok na YouTube, na kuna namba hiyo ya WhatsApp ambayo hiyo utanipata mimi mwenyewe direct.
Mm. Sharif.
Unaweza ukapiga kwenye hizo namba ukapewa mwongozo wa namna ya kufika hapa Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7.
Mm.
Akaunti zetu za mitandao ya kijamii ni Sheikh Sharif Saidi John.
Saidi John.
Updates za mambo mengi sana utakutana nazo huko.
Mm.
Jitahidi huo unafuatilia, kuna madarsa mbalimbali, lakini hakikisha dada yangu, kaka yangu, njoo wewe na familia yako, dini yoyote, waumini wa dini zote, mnaruhusiwa Waislamu tu pekee, hata kama sio Muislamu.
Mm. Naruhusiwa.
Matatizo hayachagui dini, kwa nini tukubague? Hakikisha Jumapili unafika hapa ofisini asubuhi na mapema kuanzia saa 2. Njoo tushiriki katika dua kumwomba Mwenyezi Mungu haya mashetani yatuache, mapepo manuksi yatuache, ili tuweze kuwa salama, tubaki kuwa watu huru, maisha yaweze kwenda.
Shukran sana, ilikuwa ni ndoa. Natumai umepata darasa ambalo litakuweka huru. Karibu Jumapili tujumuike kwa pamoja.
Ng'aring'ari.